Ndugu mwenyekiti wa kamati ya siasa mkoa, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 395 kutoka kwenye fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya mji Tarime, ambapo kwa mwaka huu wa fedha tayari halmashauri imeshatenga kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu umeanza kutekelezwa tarehe 13 Machi 2026 kwa njia ya force account na utekelezaji wake utachukua miezi 5. Kiasi cha shilingi milioni 128,280,000 kimeshatumika kwa kazi ya maandalizi ya eneo la mradi, malipo ya fundi, malighafi na ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Manufaa ya mradi. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya siasa mkoa, mradi huu utapokamilika utanufaisha halmashauri kwa kuwa chanzo kipya cha mapato na kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Vile vile kwa wakazi wa Tarime watapata sehemu za kufanyia biashara na kupata ajira za uhakika. Shukrani. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya siasa mkoa, kwa niaba ya jamii yote ya halmashauri ya mji Tarime tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuendelea kutenga na kuleta fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu.
Junto TV, sauti ya jamii.
Maana halmashauri inatakiwa na vyanzo vyake ambavyo vinakusanya mapato na mapato ambayo yanawasaidia kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo niombe kwa hayo yote mlioniambia, muhakikishe kwamba mnatekeleza hii project. Ni project kubwa sana na ikikamilika halmashauri itakuwa imeingia kwenye viwango vya kukusanya kodi kwa gharama zake wenyewe, si kutegemea serikali. Maana vyanzo vya ndani ni vizuri sana kuliko kutegemea serikali, kwa sababu vinakusaidia kufanya mambo yako vizuri. Na hapa mngeruhusu hata mabenki wangejenga, sababu site naona pale, mbona umeacha eneo kubwa sana? Ni kwani
Ile Mheshimiwa Mwenyekiti ni hifadhi ya barabara TANROADS.
Ile
offset ya mita 30 ndio.
Ilikuwa tumechanganya. Kwa nini? Kwa nini umeacha eneo kubwa hivi? Kumbe ni hifadhi ya barabara. Mkurugenzi, nikupongeze, project nzuri, ubunifu mzuri, na nimefurahi kuona kwamba ni kazi nzuri unayoifanya na hujawahi kutuangusha. Umesimamia ile jengo kubwa likaisha, lile la soko, ilikuwa ni jambo zuri sana. Endelea, nenepa mama. Kazi nzuri sana. Niwashukuru sana wafanyakazi wa serikali wote mnaoshirikiana na mkurugenzi kufanya kazi yenu vizuri. Wote tunajenga nyumba moja, haina haja kugombania nini fito.
Junto TV.